Tunamshukuru Mungu sana, tumeonana tena kwa mara nyingine. Nataka tujifundishe kidogo uweza wa Yesu ambaye tumemwamini. Fahamu uweza wa Yesu uliyemwamini. Ni muhimu sana ukafahamu nguvu ya mtu unayemfuata. Asifiwe Yesu. Muhimu sana biiyiolou engolon oltung'ani lisujita. É muito importante você saber o poder do Senhor que você está servindo. Se você não sabia ele profundo, quando veio a como que chama? Chama tempestade. É? Quando a navio fica balando, né? Aí o medo entra. Mas se você sabia o poder do Senhor que você está seguindo, mesmo que a tempestade fica muito forte, mas a fé cresce. Asifiwe Yesu. Fahamu uweza wa Yesu uliyemwamini. Nataka tujifundishe hili neno, watoto wa Bwana, na nataka tuende mbali kidogo. Watu wengi leo wanasherekea Yesu kufufuka, lakini mimi nataka tuende mbele zaidi ya kufufuka. Tuende mbele zaidi kidogo ya kufufuka. Tusishikilie tu kufufuka, maana uwezo wake hauishii kufufuka. Na maneno haya tunaweza tukayapata katika Injili ya Yohana 11. Tukianza mstari wa 17 mpaka 25, tunaweza tukapata kiini ya kile ninachotaka tujifunze asubuhi ya leo, au kile Roho Mtakatifu anataka kutufundisha. Maandiko yanasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Betania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu zao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Sikiliza majibu ya Yesu. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25 nayo itafuta sana. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi ndimi, mimi ndimi. Sio kwamba Yesu amefufuka, yeye ndio huo ufufuo. Useme amina. Hatushangilii kwamba amefufuka, tunashangilia kwamba tunaishi na ufufuo. Maana kitu chaweza kufufuliwa, lakini yule mwenye kumfufua kigoma anaweza akabaki kaburini. Sasa Yesu hakutegemea tu kufufuliwa. Yesu mwenyewe ndiye huo ufufuo na ni yeye huo uzima, na sasa yuko pamoja na wewe kila mahali ukienda yupo, ukisafiri yupo, ukilala yupo, ukiumwa yupo, ukifa yupo. Shangilia Yehova kwa makofi mengi. Amina. Mimi sihubiri tu ufufuo. Mimi nahubiri ya kuwa huyo Yesu mwenyewe. Sema Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye ufufuo. Si useme amina. Alikufa. Nataka vichwa kidogo, watoto wa Mungu. Sumbua kichwa chako tu kidogo. Mimi nikifa na kufa naenda kaburini moja kwa moja. Nakufa nakata roho na nazama kabisa nazikwa. Lakini Yesu alipokufa, alipokata roho, hakulala kama maiti. Aliteremka akawa anafanya kazi. Akaenda pande za chini, akamkanyaga shetani kichwa, akamnyang'anya funguo, akaenda upande wa pili, akawakuta baba zetu kina Ibrahim walikuwa wamelala wako upande wa pili, akawafufua. Ile siku ya tatu anapanda, akapanda pamoja nao Yerusalemu, akapanda na mamlaka, akapanda na funguo. Kwa maana kwamba alipokata roho ilikuwa ni mchakato wa ukombozi tu. Si useme amina. Hakufa kama tufavyo sisi. Kifo ndiyo kilimpata, lakini amekufa akaingia kwenye mchakato. Hakufa akalala.
Kama mimi nikifa napelekwa mocho, wanahesabu kabisa nimekufa, wananileta nje, wananiangalia kwa mara. Haikuwa hivyo kwa Yesu. Alipokata roho alitoka katika mwili kweli sawa sawa na maandiko, lakini aliteremka mpaka pande za chini kumshughulikia yule adui ambaye amesababisha kifo kije. Naomba tujue sio Yesu amefufuka tu, bali yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni njia, yeye ni kweli. Yeye na Baba ni moja. Yaani tusipite tukijiji tunasema amefufuka, hapana. Yaani yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni njia, yeye ni kweli. Sasa kanisa tunatoa wapi hofu wakati tuko naye jamani? Tunapomfahamu kwa uchache, hata ukishikwa na tumbo unaanza kuwaza kwamba jamani, sasa mimi nakufa. Hata kichwa kikiuma utakufa. Jamani, kwani kufa ni ajabu? Hapana. Maandiko, maana sitakuhubiria masaa mengi. Hebu tuangalie Yohana 8. Tuangalie Yohana 8:51. João 8:51. João 8:51 anasema, amin amin nawaambia, Yesu mwenyewe anasema, mtu akilisikia neno langu hataona mauti milele. Mtu akilisikia neno langu, mtu akinipokea mimi, maana Yesu ndiye neno. Mimi Yesu nikikaa ndani ya mtu, huyu mtu hataona mauti mara mbili, hataona mauti kabisa. Tulikuwa tunasalimiana na wazee hawa pale ofisini asubuhi hii, nikawashirikisha kidogo kichwa cha ujumbe. Mama huyu akatoa neno la ajabu sana. Mama huyu akatoa neno la ajabu sana. Akasema mtu akizaliwa ya pili anakufa mara moja. Mtu asipozaliwa mara ya pili anakufa mara mbili. Mimi nikatoa macho kidogo hivi. Kumbe ukiokoka, hii inayoitwa kifo sasa ambayo inawatisha watu. Hata mimi mara nyingine inanitisha. Wala mimi sisemi tu nyewe mnatishika, hata mimi. Hakuna mtu atishike na kifo. Na ndio maana ikiingia kwenye boma lolote tunapiga kilio. Tunapiga kelele, tunaita nani mani, watu wanapanga panga nani, watu wanaogopa. Lakini kweli watoto wa Mungu, hebu Mungu atupe akili kwamba sisi tumemwamini Yesu. Yesu mwenyewe ndiye ufufuo. Amesema mtu akiliamini neno langu hata kufa milele, hatapotea. Ina maana tunapita tu hivi shwa kwenye kifo kama barabara, tunajikuta tuko ng'ambo ya pili paradiso. Tunajikuta tuko kwenye mji mtakatifu. Kwa nini tunaogopa kifo? Tunaogopa kifo kwa sababu mioyo yetu na vichwa vyetu na akili zetu zimeshikwa na vitu vya duniani. Zimeshikwa na mali, zimeshikwa na ustaarabu wa dunia. Zimeshikwa. Dunia imewashika watu wengi. Sio kwamba nasema imewashika, hata mimi ni mtu, hata mimi niko duniani. Vitu vyaweza kushika moyo wa mtu kawa unatamani kwamba laiti nisingeondoshwa hapa ili niyaendeleze haya. Lakini ndugu zangu nawaambia, imewekwa hivyo tangu pale bustani ya Eden. Wazazi wetu walipokosea kifo kikaingia, tutakwenda tu. Lakini alipokuja huyu ambaye ni uzima, maandiko yanasema tunapita kutoka mautini tunaingia wapi? Si useme kwa sauti. Tuko pamoja kanisa? Nipungie mkono hivi kama tuko pamoja. Tunapita mautini tunaingia wapi? Kwa sababu Yesu ni uzima. Si useme amina. Jana tulikuwa na shemasi mmoja, tulikuwa na shemasi wetu mmoja, walipita kwetu, kwa tunabadilishana mawazo kidogo, na ikaibuka hoja inayosema kwamba Mungu anaweza akamkata mtu. Mungu anaweza akakata vitu ambavyo mtu amevipata. Yaani unaweza ukavipata vitu, usivikumbatie hivyo vitu ukamwacha Mungu anayekupa, kwa sababu Mungu anaweza akakata. Yaani hivyo vitu, fedha zinaweza kuja ukafikiria kwamba huwa fedha ni zako tu, lakini ghafla zinaweza zikakatika. Nguvu inaweza kuja ukawa mtu mkubwa, mwimbaji, mhubiri, ukawa askofu, lakini ghafla inaweza ikakatika. Tukajadili jadili, baadaye tukaachana nao, tukaagana, wakaenda. Lakini nilipoamka asubuhi ya leo, tulipoamka asubuhi nikachukua simu yangu kubwa, nikawa naangalia kidogo taarifa ya habari. Kwa sababu juzi ile ndugu mmoja alifika kwetu, ndugu mwingine wa kanisani, sio hapa kwetu, akaniambia, baba, hivi umesikia mbunge wa Kiteto ameshambuliwa na marisasi? Nikamwambia hapana, kwa sababu sikushughulika sana na habari. Na taarifa habari pia ni muhimu. Uangalie vyombo vya habari, dunia inakwendaje, nini kinachio dhambi. Akaja akaniambia, baba, hivi umeona Ole Sendeka ameshambuliwa na marisasi? Nikamwambia hapana, kwa sababu sikushughulika sana na taarifa ya habari. Tulikuwa busy sana na mambo mengine madogo madogo na shughuli za hapa na pale, kwa hiyo sikuangalia. Akasema basi angalia, tukafungua tu pale na dunia imekuwa kijiji. Nikaanza kuangalia namna wameshambuliwa, wakakata kona, pia hawakudhurika. Kwa hiyo hiyo ikanivutia asubuhi, nikaamka nikaangalia taarifa ya habari kidogo, nikakutana na uteuzi wa mama Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi usiku huu. Sasa yale tulikuwa tunazungumza jana kwamba inakatwa, yaani mimi kaniongezea nguvu ya hiki ninachotaka kuhubiri kwamba kama Mheshimiwa Rais anaweza akakata, kama Mheshimiwa Rais anaweza akalala kwa mamlaka ya kikatiba aliyopewa, anaamka tu anasema we Shedi mpiga vyombo leo na kupeleka kule, unakuwa unadeki kanisa hata keyboard ushiki kabisa. Fanya hivyo. Nilipoangalia taarifa habari vipengele vichache tu, nikia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko katika baadhi ya sehemu, watendaji wachache wachache wa serikali wameshwa. Kilichonipa kufikiri kidogo, nikaangalia ndugu Paul Makonda ambaye alikuwa ni mwenezi wa CCM ameteuliwa, sio mwenezi tena, ameletwa, amekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha wa kwetu Mheshimiwa John Mongella atapangiwa kazi nyingine. Yaani mimi kichwa changu kikarudi haraka, inakatwa. Yaani mtu amelala hivi ni mkuu wa mkoa, alafu anaamka hata hakuja kucha, yaani wamekula kabisa chakula na watoto wake nyumbani kwake, marafiki zake wanampigia simu, mzee, tukumbuke basi, tuangalizie basi ile mission, ile issue. Hata ukienda kwenye mkutano na Mheshimiwa Rais basi tupelekee hiki kimemo, alafu anaamka asubuhi ni raia. Inakatwa. Kwa hiyo huyu wa kwetu atapangiwa kazi nyingine, wa Mwanza Amos Makalla atapangiwa kazi nyingine. Yaani mimi nikafunga simu haraka nikaacha pale pale, nikaenda kuangalia ng'ombe. Nikatoka nje nikasema kama rais anakata, siku naweza kukucha tu asubuhi nimekatwa. Si unaweza ukalala umekula ugali mzuri alafu asubuhi unaamka unaamshwa uamki. Si kweli? Yaani umelala umejifunika, umepanga mabajeti zako, una pesa zako, una maisha yako, una nini, alafu umelala. Unaamka asubuhi mbingu zinasema huyu mwisho, unakatwa. Unakatwa tu. Sasa si heri ukatwe ukiwa na huyu ambaye uzima. Hiyo ndio maana ya si heri ukatwe ukiwa na Kristo. Si heri ufikie mwisho wa kile unachokifanya, lakini ufikie na huyu ambaye yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni njia, yeye ni kweli. Ili ghafla kama basi nitakatwa au takatwa, tujikute tumekwenda kule kwa Baba. Tusisherekee tu kwamba Yesu amefufuka, tusherekee kwamba tunao ufufuo ndani mwetu. Amina. Ili ikitokea basi Baba wa mbingu na nchi ambaye siku zetu zote zimehesabiwa. Katika kitabu cha Zaburi anasema siku zetu ni kama siku za mngoja mshahara, zimehesabiwa, zitakapotimu zinakatwa tu. Unateuliwa, unapewa maisha mengine. Itukute tuko na Yesu. Hata usiposema amina, hata usiposema amina, mimi nakuombea ikukute huko na nani? Na Yesu. Kwa Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko hayo na amefanya katika mamlaka yake, na ana mamlaka hayo kikatiba.
Anaweza akafanya hivyo. Mheshimiwa Rais, nilimsikiliza kidogo siku jana, pia nilimsikiliza kidogo Daniel Mgogo. Daniel Mgogo alikuwa anaelezea kidogo wakati fulani marehemu rais aliyepita Magufuli alipopata neema akakaribishwa Ikulu, na kuna mababa wa kikanisa ambao huwa ndio wanapangwa kutoa maombi na nini, lakini rais kwa mamlaka yake akasema, akaongea na wasaidizi wake, akapangwa naye Mgogo aombe. Nilikuwa namsikiliza jana. Mgogo akasema, mimi nitaomba nini tena kama mababa wameomba? Kuna mwandishi alikuwa anamhoji, ulijisikiaje, ilikuwaje? Akasema, sasa mimi nimepata fursa, mababa wamepitwa pitwa na mimi nikaonekana, na mimi nikaitwa, nikapewa nafasi. Nikasema huyo ndiye Mungu tunayemtaka, mwenye nguvu, asiyezuiliwa na itifaki, asiyezuiliwa na sheria za wanadamu. Mungu anaweza akawapitapita wale wanaoonekana, akakujilia wewe usiyeonekana. Ukimtegemea, ukijua nguvu zake, aweza akakufuata hata huko huko chini chini, hata huko kijijini akakuinua. Kama utafungua moyo wako, kama utamtumainia, kama utajua mamlaka aliyonayo, hautadhibitiwa na wanadamu. Martha anamwambia Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yangu asingalikufa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha anaenda ndani kidogo, anasema, Bwana, najua atafufuka siku ile ya mwisho. Yesu akamwambia, hapana, amin amin, mimi nakuambia, mimi ndiye huo. Kama unaamini unaenda kufufuka, sio kwamba unaenda kufufuka, ina maana uko na ufufuo hapo hapo. Kama unaenda na Yesu, ina maana unaenda na ufufuo wako hapo hapo. Shangilia Yehova kwa makofi. Sio muujiza tunaenda kusubiri wachungaji waje waombe au mitume au mwagiwe maji. Hapana. Huyo Yesu umembeba moyoni. Hivi yuko moyoni mwako kweli? Hebu angalia ndani ya moyo wako, sio moyo wa mtu mwingine, moyo wako. Angalia, si unajijua? Kama yumo humu ndani, humu kwenye hiki kikabati. Mwanangu, nakuambia ukifa unaishi. Asifiwe Yesu. Yaani ukikata roho si tunashangilia. Umekwenda nchi nyingine. Mwimbaji anasema, na walio mbinguni waningojea humo, ninakumbuka tulipoachana, wataimba kabisa na oh, ninapenda kwanza kumwona. Sio wale wa ndugu, nataka kwanza nione ufufuo wangu. Ufufuo ndiye anakuinua na kukuka. Ufufuo ndiye kukutanisha na Baba. Sio kwamba amefufuka, yeye ni ufufuo. Yohana 5:24. Kidogo 24. 5:24 mpaka 29. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale walio waisikiao watakuwa na uhai, watakuwa hai, watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye amempa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Yesu anaweka wazi, mtu akiniamini, Baba amempa mwana kuwa na uzima nafsini. Nataka niwatie moyo watoto wa Mungu. Tunaishi katika siku za mwisho. Tunaishi nyakati za hatari. Magonjwa yasiyo na dawa yamekuja. Magonjwa ya kutisha. Mashaka yamekuwa mengi kwa watu.
Njia ile imesonga, imekuwa nyembamba sana. Katika 100 unaweza kuta wawili watatu ndio wana neema, wanaishi kwa utulivu. Katika 100 wawili au watatu, lakini 97 wote ni misukosuko tu. Ukitoka kwenye sukosuko hili unaingia hili. Hapa juzi tuliwaza kidogo na mama, tukatafakari pale nyumbani, tukasema Mungu tuokoe, mbona majanga yanakuwa mengi? Unatoka kwenye shida hii unasikia ingine imekuja. Unatoka kwenye msiba huu unasikia mwingine unakuja. Lakini hakuna namna, ni siku za mwisho. Ni siku za mwisho. Hakuna namna tutayabadilisha hayo, yatatupata tu. Lakini tuna namna ya kubadilisha mioyo yetu na kutembea na Kristo ambaye yeye ndiye uzima wetu, ili yale yatakapokupata tusibaki tu tunategemea tumaini la ulimwengu. Ulimwengu unapita, ulimwengu unaisha, vitu vya ulimwengu vinapita. Tunafanya bidii sana kufanya kazi ambalo ni wajibu wetu. Na mimi sihubiri tusifanye kazi. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Mas trabalha sabendo que nós está no fim. Nós está no fim. Não tem como mudar. Não tem. Mas a importância, se você tem o Senhor, quando nós morre, Ele é a nossa vida. Hakuna namna tutabadilisha. Hata kama tutafanya kazi na uchumi wetu utakuwa. Mungu asifiwe. Hata kama tutafanya kazi na fedha zetu zikaongezeka, Mungu asifiwe. Hata kama tutafanya kazi na vyeo vyetu panda, Mungu asifiwe. Hata kama tutafanya kazi na vipato vyetu vikapanda, Mungu asifiwe. Lakini sahau kwamba vinaweza vikakatwa. Kila ambacho hakikatwi mioyoni mwetu ni Yesu. Kwa hiyo unapoongezeka, wacha Yesu naye aongezeke. Uchumi ukiongezeka, wacha Yesu naye aongezeke. Afya ikistawi, wacha Yesu naye astawi. Ukipata nafasi kubwa katika nchi hii, wacha nawe Yesu naye apate nafasi kubwa. Yaani panuka na Yesu wako kila unakwenda. Unasoma, soma na Yesu. Unafanya kazi, fanya na Yesu. Unafanya biashara, fanya na Yesu. Unahubiri, hubiri na Yesu. Chochote unachofanya, usimwache uzima wako. Kwa sababu ikitokea ukakatwa mbali naye, nani atakufufua? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie nani atakufufua? Mwambie kwa sauti. Mbona unamuogopa? Au unaogopa atakuuliza swali, kwani nakufa? Unajua unaweza ukamuuliza mtu swali, alafu naye akakupiga swali, unaniambia nani atanifufua nakufa? Mimi nakuambia kweli. Tutakufa tu. Na kama hatufi, tutabadilishwa, tutanyakuliwa. Sasa usipokufa, nani atakubadilisha? Ili uwa kufa uvae kutokufa. Ili uwa kuharibika uvae kutokuharibika. Ili unaochoka, unaokasirika, unaosengenya uvae kutokusengenya na kutokukasirika. Unaoumia uvae kutokuumia. Tunamhitaji mwenye uzima ambaye anaweza akafanya transformation, anaweza akafanya mabadiliko, anaweza akabadilisha hiki kiumbe kikatoka hiki kiumbe ambacho kina shida nyingi. Hiki kiumbe nilikuwa nafundisha hapa Alhamisi, lakini sikufanya huo mfano, nilifundisha Mundarara somo hilo hilo. Wale waliokuwepo Alhamisi nilifundisha hivyo. Nikasema Adam alizaliwa, aliumbwa na udongo. Adam alitengenezwa na udongo. Sasa hapa sioni ka udongo kabisa. Hapa wameingia wandugu kidogo na kaka yetu. Huyu ni kaka yetu wanaume. Udongo, wanaume. Wanaume wote ni hivi, ni udongo hivi. Lakini wamama hawa wao hawakutengenezwa na udongo. Hao wamama walitengenezwa na nini? Na mfupa, mbavu, mfupa. Na kule Masaini nilichukua sahani mbili za mama. Nilichukua sahani mbili ya udongo na ya mfupa. Ile sahani ya udongo hivi nilipoiachia moja tu hivi pap, ikasagika vipande Lakini nilipoachia sahani ya mfupa, we haitikisiki, gumu hivi. Sasa huko siendi sana, Mama Fina ananiunga mkono, anasema amina. Kwa sababu ni somo refu kidogo, tulilumbana sana na wao Wamasai, wanasema, hey, mzee, sisi wanaume ndio nguvu. Nikamwambia hapana, kuna sisi udongo mara moja tu hivi pup tunasagika. Lakini hao wamezalishwa na mfupa. Na tukienda nena makanisa yote, wamama ndio wengi wanamudu changamoto za imani. Jamani, si kweli? Wamama wengi, kwani wao hawajaribiwi? Lakini ni mfupa loito. Waliokwenda na Yesu mpaka msalabani, wamama. Mikuki na masime na matisho ya Warumi wamo tu. Lakini siku ya leo sasa, siku ya ufufuo, ile alfajiri na mapema, kina Petro amelala wote hofu na mashaka. Ningekuwa nafundisha hilo somo ningeenda ndani kidogo kwa wote, ingekuja balance. Lakini sasa najengea tu nguvu yangu ya ufufuo. Wamama alfajiri na mapema wamepatana, wanasema twende na manukato, twende na manemane, twende na mafuta tukampake Bwana wetu. Lakini wana wasiwasi moja, nani atakayetuondolea jiwe? Hiyo ndio wasiwasi wao. Hawaogopi kama watashikwa na Warumi, hawaogopi kama watabakwa, hawaogopi kwamba ni giza giza, watatokea majeshi ya Warumi watatupiga. Kwa nini? Ile production yao wamezalishwa na kitu kigumu. Lakini pia wakimbeba Mwokozi wanambebaga jumla. Unajua sisi wanaume tuna kachumba kamoja huwa hutaki kutoaga ile ya kiburi ya wanaume. Nejo larus ole. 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 Unajua tafasiri yake? Olole. Yaani ndio tafsiri ole. Ololikaja ailotwa. Nejitwa male. Hivi msikiaga hiyo mifano? Haitonyon aitimit amit. Amit ilo itangima. Mtu analala anakataa kufanya reconciliation, anakataa kufanya mapatano kwa sababu ni mwanaume. Anakataa suluhu kwa sababu ni mwanaume. Anaacha kanisa kwa sababu ni mwanaume. No. Mwanaume ni huyo aliyeshinda kifo na mauti basi. Sisi wote tunamtegemea yeye kama Mwokozi. Lakini tusikomae, watu wanaacha kanisa leo. Watu wanalalalala tu, wanakaa manyumbani. Ukifuata sababu ya msingi ya wao kutokusali, hamna. Ukifuata sababu ya msingi ya wao kutokuja ibadani, ya wao kutokuja Bible study, haipo. Ni wanaume tu. Kwani Goodluck atanifanya nini? Nani amekuambia Mungu ameniweka hapa niwafanye watu vitu? Hata mimi napambana na siku yangu. Hata mimi naikeshea roho yangu ili nikifa nife na huyu atakayenifufua. Unaacha kuja ibadani, unaacha kumtumikia Mungu, unaacha utumishi, unazira kanisa, unazira huduma kwa hasara ya nani? Mungu amekupa neema ya kufanya jambo ndani ya nyumba yake kwa utukufu wake, wala sio kwa utukufu wa mchungaji. Mungu amekupa neema, Mungu amekupa karama, Mungu amekupa huo ufahamu, tumia kabla maamuzi ya kukatwa hayajaja. Talanta uliopewa unazira tu kwa sababu mchungaji by the way hajakufurahisha. Na mimi ni udongo tu, ni udongo. Kuna nyakati za machangamoto unaoza kabisa.
Unahitaji maombi ya watu kukuinua na kukushikilia. Na watu wengi umejaza upepo moyoni tu, umejaza upepo hewa tu. Unakaa kwako tu mawiki na miezi. Mimi nakushauri, kabla hajaja muamuzi yule akatae, tafute Mungu. Nyenyekee Mungu. Asifiwe Yesu. Sisi hatukusanyiki hapa kumfurahisha mtu. Mimi sija hapa kuwafurahisha watu. Mimi niko hapa kwa sababu ni wajibu. Namjua huyu ambaye nimemwamini. Hata mvua inyeshe, hata mafuriko yaje, nitavaa mabuti, nitakuja. Kwa sababu moyoni namtaka yeye. Siwezi kuweka kisingizio cha mvua, kwa sababu ninayemfuata hapa ni mkubwa kuliko mvua. Na akizuia mvua tuje, tutakufa njaa. Kwa hiyo ana balance nyakati analeta mvua, tunakuwa na matope, lakini anajua tutapata chakula, tutaishi, watoto wetu watakula, ng'ombe watapata majani. Anataka tustake. Ili kuendea ng'ambo ya pili lazima uvukie jaribu fulani. Lakini watu wanalala. Watu wanaacha utumishi. Watu wanaacha kumtukuza Mungu kwa sadaka zao. Na Mungu ametubarikia, tunazo fedha. Aliyetupa anatusoma tu. Akiamka siku ameamka kama ule usiku wa manane katika ulimwengu wa kale, wakati Mungu anataka kumheshimisha Mordekai. Mordekai amekaa langoni, alishamwokoa mfalme na akasahaulika. Akainuka jamaa moja anayefikiria mbingu na nchi ni yake, Hamani, mtesaji wa Wayahudi. Mimi wacha nikutie moyo, usimwogope mtesaji wako. Siku zake zinahesabika kwa Bwana tu. Asifiwe Yesu. Mtu anakutesa kwa sababu ya imani? Hapana. Hapana, mhurumie tu. Hamani ametengeneza mlingoti. Hamani anajua hapa ndio nitamwangamiza hiki kizee kizee hakinisujudii. Kumbe hakujua Mordekai yuko na uzima. Mordekai yuko na uzima. Mordekai yuko na uzima. Mordekai yuko na asiyebadilishwa. Mordekai yuko na asiyesahau ulichofanya. Haijalishi kama sisi tutasahau, sisi kama wanadamu ni udongo, tunaweza tukasahau. Usiku ule mfalme usiona anakosa usingizi. Mfahamu huyu uliyemwamini. Mordekai amwambia Esther, wewe mama, huwezi ukajua kwa nini Mungu amekuweka kwenye ufalme kwa ajili ya mambo kama huwezi kujua. Na usifikirie wewe ni malikia. Usifikirie wewe unakula na kunywa. Maana Bwana aweza kuleta wokovu. Watu wake wakaokoka, lakini wewe hautabaki. Esther anasema, baba, nifanyeje? Wewe unajua sheria. Ukiingia kwa mfalme kinyume cha sheria unakufa. Mordekai anasema sisi tuko na uzima. Yesu ndiye uzima wetu. Yesu asifiwe. Hakikisha unatembea na uzima wako. Bwana wetu Yesu Kristo ni zaidi ya kufufuka. Yeye ndiye ufufuo. Tumalizia ujumbe wa asubuhi ya leo kwenye kitabu cha Tesalonike wa kwanza. Paulo pia anatoa fundisho kwa watakatifu. Tesalonike wa kwanza mlango wa 4. Primeiro Tessalonicenses 4. Tesalonike wa kwanza 4:13. Paulo anaandika, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambia haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati huo wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Yesu asifiwe. Paulo anasema hatutaki msijue habari za wale waliolala. Ndugu zangu, unajua mtu akifa ameokoka. Kwa nini tunalia? Tunalia kwa sababu watu hawana uhakika kwamba umeenda. Watu wanalia kwa sababu hawana uhakika kama nimemalizaje. Hiyo ndio inatupa tulie. Lakini kweli tungekuwa na uhakika kwamba tangu umeokoka, umeyashika maisha yako ya wokovu, umeshika maisha ya kumcha Mungu, umejitenga na dunia, umejitenga na ubaya, umejitakasa, umemtumikia Mungu kwa uthabiti wa moyo. Na kuambia kweli, tunapokufa, ukisikia mtu amekufa, muokovu, mlokole mwenye Yesu, akifa huwa hafi, analala. Yaani analala. Usingizi mzuri kabisa, unafunikwa. Yaani unafunikwa blanketi nzuri, lala. Yaani kwenye kitanda mahali pazuri, kuna mwanga wastani, unapumzika, unasahau taabu, kuugua na maradhi yanapita, hakuna kabisa. Mahali pazuri kabisa kabisa. Yaani unaenda kwenye nchi nzuri nzuri kweli ya raha, mahali pa ajabu, hutaki kutoka, mahali ambapo hata hutaki mtu akuambie njoo. Lakini kwa sababu hatuna uhakika, kwa sababu tunaishi maisha nusu nusu kwa Yesu, nusu duniani, nusu kwa Yesu, nusu duniani. Sasa huwezi ukajua kwamba unapokata roho ni nusu gani na kuvuta. O nosso problema, nós está vivendo metade. Metade eu amo o Senhor, mas metade eu tá no mundo. Aqui no mundo tem negócio. Aqui no mundo tá gostoso. Aqui no mundo a coisa tá pegando. Aqui no mundo eu não posso deixar. É a minha casa, eu tenho a casa, é casa boa, né? É a casa boa, tem a comida boa. Lá tem uma coisa, uma dinheiro, né? Dinheirão, né? Se eu quero, vou ir no Dubai tomar um chazinho, um cafezinho lá no Dubai, eu vou, porque eu consigo. Então, o corpo ama esse negócio. Mwili unapenda hizi vitu. Mwili unapenda vitu vitamu, unapenda kula keki keki, mwili unapenda. Kwa hiyo saa ingine mwili unakuambia, we acha haraka kwenda mbinguni. Toka, acha. Hii spidi ya, wai, come, njoo, kula, kula, hii. Roho inakuambia utakatwa. Roho inasukuma mwili, we acha hivi. We nenda huku madhabahuni, omba, nenda hey, mwili unasema una vidonda vya tumbo. We kula, kula, hey, acha kuomba. Hey, kanisani inanyesha leo, lala, lala. Hey, hey, hey. Yaani kila siku ni vita. Sasa hatujui inapofikia unakatwa, unakatikia kipande gani? Ndio inatupa kulia. Lakini kweli tungelikuwa piwa, yaani tungelikuwa weupe, tungelikuwa wasafi, hata usikie ndugu ameitwa, Tungekuja tungemsifu Mungu kwa nyimbo za furaha kwamba mwenzetu ametutangulia. Nenda zako ndugu yetu mpendwa, nenda msalimie Yesu, nenda mwambie Bwana atukumbuke, mwambie Bwana aimarishe imani zetu. Lakini kwa sababu hatuna uhakika tunalia, unasema hui hui, homo mchungaji, kaisa homo na alona tegelo na alona ikaja na aloni tegelwa na aloilo. Lakini asubuhi ya leo niko hapa kukuambia Yesu ndiye huo uzima. Yesu ndiye ufufuo. Haijalishi vitu vyako vimekufa, Yesu anaweza akafufua. Haijalishi fedha zako zimekufa, Yesu anaweza akafufua. Haijalishi afya inadorora, Yesu anaweza akafufua. Kabisa. Anaweza akafufua, anaweza akachukua. Yote mawili ni yake. Anaweza kabisa. Anaweza akakurudishia. Paulo anasema hatutaki msijue habari za hao waliolala mauti, ili msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Naomba Bwana akupe matumaini. Naomba Yesu akupe matumaini asubuhi ya leo.
Unapitia changamoto ipi? Yeye anajua. Usikate tamaa. Hata kama una shida ya kuumwa, usikate tamaa. Kukata tamaa, ndugu zangu, kunaua, kunaua. Kahoma, shetani anakuja anakuambia kuisha, kuisha, ni ile ugonjwa kuisha. Hakuna. Tunapita kutoka mautini tunaingia uzimani kwa jina la Yesu. Kama uko na Yesu, hata kama kuna shida. Paulo akasema kuishi kwangu ni nani? Ni Kristo. Si uongee kwa sauti. Kuishi kwangu ni nani? Ni Kristo. Na kufa kwangu ni nini? Faida. Ukiwa na Yesu, hata kama ukifa, tujapokufa naye tutakuwa tunaishi. Shangilia Yesu kwa makofi. Hatumhubiri Yesu aliyefufuka, tunamhubiri Yesu ambaye ni ufufuo. Sio kwamba amefufuka, ni ufufuo. Vitu vije, vitu viende, Yesu akiwepo yatosha. Maisha yaje, maisha yapite, Yesu akiwepo yatosha.